Basi basi mama mtu, basi mama mtu. I love you more. Kwanza kipekee ni nashukuru wote ambao mmefika. Maonyesho ni upendo wa kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani ni surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ikija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu yani nilikuwa nashinda kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi wa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, no, naona kabisa anachura kweli hela nyingi huyu mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Yeye mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kuijua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hardcore kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya baba yake. Shukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu, nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakwazana, lakini kila mnapokwaruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Na penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwa ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa iko hadharani. So inataka moyo sana. Nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, labda tusamehe, binadamu tusameheane. Si ndio? Oh, basi usilie, najua karibu kulia.
Diamond, mimi nina swali moja.
Okay, una swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje? Inafanana vipi?
Nafikiri ni kuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua 4 inshallah. Lakini yenye baraka au kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushe husda, atuepushe mabaya ya watu. Hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa. Yaani tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa Waislamu sisi ambao pia kwenye pepo kuna watu 70 ambao mimi sitaki watu 70, nataka yeye tu. Kwa kweli
Mashallah, tunaomba umtunze sasa. Tunaomba.
ni makubwa sana kwa hapa yanofanyika isije ikahesabika, ndio hayo matunzo unayoyatunza hapa. Lakini matunzo yake huyu ana mengi vya kutunzwa, kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto, nipe begi.
Hapo sawa.
Kwa tutachotunza hapa kidogo ni kwa sababu tu tumeambiwa hapa, sikuwa najua kama tunatakiwa kufanya hivi.
Ehe. Muda wa sasampa sasa. From Diamond to his wife. Kwa mseoona jamani, anatunzwa dola huko.
Penzi
Ni dola jamani.
hapo bwana lina ugali
Vigelegele tafadhali.
alafu konda uongagi eti mpe kidochi embu acha unyonyaji toa hela nasongojela watoto wazuri nataka shela nasokumbwela kutena tela maneno neno mengi kama zembwela oya we tia hela tia hela tia hela tia peleke maua tia hela peleke tia hela tia hela.
Kwa waliokuwa wageni kidogo na rates hizo ni dola 30,000 za kushtukizwa. Na hiyo dola 30,000 kwa Kitanzania ni sawasawa na milioni 78. Nimepatia?
Sasa.
200.